Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari zetu, na muda huu tunakusogezea kauli aliyoitoa ama maneno aliyoyazungumza Luhaga Mpina, mbunge huyu, baada ya kifo cha kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mohamed Ali Kibao. Nikusihi sana mpenzi mtazamaji wangu kuwa nami kuanzia mwanzo hapa hadi mwisho ili kusudi uweze kupata kuisikiliza kwa umakini kauli aliyoitoa ama maneno mazito aliyoyazungumza Luhaga Mpina baada ya kifo cha Mohamed Ali Kibao, kiongozi wa chama cha Chadema. Na Luhaga Mpina ameyaandika haya muda mchache baada ya taarifa kuhusu kifo cha kiongozi huyo wa Chadema kuwa zimetangazwa. Je, unafahamu ni maneno yapi hayo mazito ambayo Luhaga Mpina ameyazungumza? Nikusihi sana usitoke kwenye screen yako, sikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kusudi uweze kupata kufaidika na kile ambacho Luhaga Mpina amekizungumza. Lakini kabla hatujakwenda kumsikiliza Luhaga Mpina kuhusiana na alichokizungumza, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari zote pindi zinapokuwa zimetokea. Mtazamaji wangu, Luhaga Mpina amekuwa ni mbunge ambaye amejikita sana katika kukosoa pale ambapo amekuwa akiona ya kwamba mambo yamekuwa hayakwendi vizuri. Luhaga Mpina ambaye ni mbunge wa Kisesa, siku za hivi karibuni amekuwa naye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakilalamika kuhusu kufuatiliwa ama kuwindwa ili watekwe kwa sababu ya kile ambacho Luhaga Mpina amekuwa akidai ya kuwa anakifanya, kwa maana kwamba ukosoaji. Sasa basi, bila kupoteza wakati, hebu twende moja kwa moja tukasikilize kile ambacho Luhaga Mpina amekizungumza, ikiwa ni baada ya kifo cha kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mohamed Ali Kibao. Namnukuu hapa Luhaga Mpina muda mchache baada ya taarifa za kifo cha kiongozi huyo wa Chadema kuwa zimetoka. Luhaga Mpina katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter aliandika ama ameandika maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Nuru inapotea na kiza kinene kinazidi kutanda, mioyo yetu i mashakani na usiku umekuwa mchana, kwa maana hatulipati lepe la usingizi kwa kuhofia hatima za maisha yetu. Kwa yeye aliye juu aliijua jana yangu, leo na hata kesho yangu. Hatima ya maisha yangu na ikabidhi mikononi mwake. Narudia. Nuru inapotea na kiza kinene kinazidi kutanda, mioyo yetu i mashakani na usiku umekuwa mchana, kwa maana hatulipati repe la usingizi kwa kuhofia hatima za maisha yetu. Kwa yeye aliye juu aliijua jana yangu, leo na hata kesho yangu. Hatima ya maisha yangu na ikabidhi mikononi mwake. Huo ndio umekuwa ujumbe wa Luhaga Mpina ikiwa ni baada tu ya kifo cha kiongozi wa chama cha Chadema kuwa amefariki. Sasa kwenye upande wa maoni, yapo maoni mengi sana, lakini Nitakupa baadhi tu ya maoni ambayo wananchi wameyatoa kupitia hiki ambacho Luhaga Mpina amekizungumza. Kuna mmoja hapa yeye anasema ukweli ni huu, Mungu hayupo na ukitaja Mungu wabaya wako wanafurahi na kujipongeza ya kuwa hata wakifanya jambo baya kwako hata la kufisha hawawajibiki kwa chochote. We are Africans. Turudi njia kuu, tofauti na hivyo tutamalizwa na imani. Yupo Mungu wetu tuliyemterekeza, sio unayemtumaini. Kunaye mwingine hapa yeye anasema Mpina wakati wa Magufuli ulichoma makorokoro ya wavuvi enzi zile. Unapolalamika leo kumbuka na wale uliowatendea uovu. Uovu una tabia ya kurudi. Nenda kanisani au piga magoti, tubu kwa yale uliowafanyia wavuvi wakati ule. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema hebu tulia basi, umesahau kama uliwaambieni enzi zile kuwa wakimalizana na wao watawageukia na nyie pia. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema hakuna mtu yeyote chini ya jua mwenye uwezo wa kuzuia kifo chake, hasa pale Mungu anapoamua kuichukua roho yake, hata awe analindwa na makombora ya nyuklia. Mungu akiamua ni sekunde moja anakufa kama sisimizi. Usihofu mkuu, huenda anayekupangia mabaya akafa hata kabla hajatimiza baya. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema wanataka wote tuwe mazuzu kama enzi za akina Mkwawa walipigania haki sembuse nyakati hizi inatia hasira sana. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema alert, tunapambana na mtesi wetu tukiwa mbali mbali, ndo maana anapata nafasi ya kutunyofoa mmoja mmoja, kutudhoofisha na kuongeza hofu kwa wananchi wa kawaida. Tuungane kupinga utekaji, tunauunganisha hapo hapo na kusuka utaratibu wa kuliongoza hili taifa upya. Kunaye mwingine hapa yeye anasema Mungu mwema, kila lililo na mwanzo halikosi mwisho. Amini Mungu hawezi kunyamaza. Lakini pia mbali na huyo kunaye hapa mwingine anasema kweli nchi yetu haijawahi kufikia nyakati watu wanawindwa usiku na mchana kuuawa kwa sababu tu ni wapinzani wa kisiasa au wakosoaji wa serikali. Hali ni kutisha sana. Pamoja na yote, wao ni binadamu na Mungu ni mkuu zaidi yao. Time will tell. Mtazamaji wangu, hicho ndicho ambacho kimejiri. Hiyo ndio kauli ya Luhaga Mpina aliyoitoa muda mchache baada ya kifo cha kiongozi wa chama cha Chadema. Je, ni yapi maoni yako? Share nasi hapo chini kwenye upande wa comment.